Jionea hivi kwa ultrasound, nimeona mtoto ana kick na anacheza. Yes.
Mimi hakuna mimba naona.
Aje?
Hakuna mtoto ambaye umebeba na hakuna mimba ambayo uko nayo kabisa.
Aje? Aje daktari? Unamaanisha aje daktari? Hebu nielezee vizuri. Daktari. Eh?
Kuna mambo mengi ambayo yako kwenye maisha yako ambayo
Sielewi. Hebu nielezee tafadhali nielewe.
hujaelewa kitu. Pengine nikisimama vizuri, nikisimama ndio utanisikia kile kitu ambayo nasema. Nasema hivi, hakuna mimba ambayo uko nayo.
We've not been communicating. There's nothing we've been doing.
Hebu tuondokee, tuondokee, hatutaki maneno zako.
There's nothing we've been doing.
Tuko na mtoto wa kushughulikia na masaa zimeenda.
After all that time,
Tumeshinda hapa tukikutafuta airport ukiwa na wanaume wengine huku. Uachane na mtoto yangu.
after all that time, really?
Hebu twendeni.
Ma'am, ma'am, tafadhali. This is not the way you can solve things.
Which things are we solving?
Mary, Mary.
Which things are we solving?
Hmm?
Which things are we solving?
Ma'am, tafadhali.
How?
Calm down. Just imagine, unaona ako na mimba.
I came down when this lady came into my house. Do you understand?
You see, she's pregnant.
What has he been doing for me?
You can't do this to me.
Ulikuwa unafanya nini wakati ulikuwa huko?
No, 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 no.
Ulikuwa unanifanyia nini kama mama?
I'm really sorry.
Sitaki kusikia, sitaki kusikia.
I now have a
Nimekuwa nikimtumia pesa, tumekuwa tukisave na yeye pesa.
Hebu songa, enda, enda, enda.
Please, ma'am.
We can't I now have
Ma'am, please.
Leave my children alone.
I have a family.
Bro.
Yes, I have.
Leave my children alone.
Unasikiza bro. Udem tumegrow na huyu for this little time, tumegrow. Unaona, I still have a new family.
Yeah.
Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi. Basi nashukuru sana kwa support yenu bana, bila nyese tusingeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, kwa kweli mambo mengi sana yamehappen na sisi tunazidi kufuatilia kiundani tuweze kujua ni vipi vipi mambo yanakuwa fresh na fresh barida, sababu kwa kweli mambo ambayo yanayozidi kufuatilia kiundani yanakuwa mengi sana, ila kwa kweli I advised Mary vile anavyofanya. Pia yeye alisema kweli amechoka sana, hii mimi inamchosha, na yeye hata atakuwa anazunguka kila wakati, kuanza kuzunguka huku na kule, na yeye mwenyewe anahitaji kufanya nini? Kutaka kujua ni vipi vipi yeye mwenyewe anapata mali yake na kila kitu, because furaha yake si kuona watu wanamzungusha na kumuona kama mtu ambaye ana maana kwa hii dunia, na yeye mwenyewe amepambania sana familia yake na mambo mengi sana yamehappen. Tunazidi kutaka kujua kiundani, tuweze kujua ni vipi vipi tunaweza kusaidiana ili mambo yawe fresh barida. Mary, kwaje?
Yes. Niko poa.
Mtoto anasemaje?
Ako poa kabisa.
Hajamiss babake.
Ah, na miss. Ana miss his touch. Hajakuwa hata akimuongelesha, hata akifeel venye mtoto anaendelea. Yeah.
Okay. So uliniambia tukae chini tuweze kuzungumza. So I want you to tell me, okay, ni kitu gani ambacho unahitaji, because you know I know very well you really need daktari, na Daktari Namwanga kweli hayuko mbali sana, naamini kwa njiani, lakini pia tunaposubiri akuje, hebu nieleze kidogo.
Mimi I want closure. Nasikia nimechoka na kama kuna venye naeza pata my money naeza furahi sana cause I need peace of mind. Sitaki kushinda nimekimbishana na mwanaume mwenye he seems not to know what he wants. Sasa nimechoka, sitaki kukimbishana naye. Yeah, but I have to get my money. Yes.
So for now hutaki mambo yake. So all the investments and everything you've done together, you want over all of it.
I want at least 80%. Yeah. At least 80%. Zile zenye mamake nilikuwa namtumia, hizo I don't count them. But zenye tumetumia na yeye kwa account, I have to get at least 80%.
Wow.
Yeah.
And hata naona daktari ndio hiyo. Kumbe leo amekuja na ile gari ambayo Dr. George alimu nini, daktari kumbe mpaka kupaki unapaki kama superstar.
Habari yako Lama?
Salama sana.
Kwa salama?
Niko salama.
Hata pia mimi niko salama. Nashukuru Mungu.
Hiyo kazi ushaimaliza?
Hiyo kazi nimemaliza. Naona sasa niko na gari na ambayo nilipewa na Bwana George, nakimbia mbio.
Mambo ni chap, mambo ni kalakala.
Mambo ni si kalakala, chap chap. Unataka kupeleka polepole kwa nini?
Oh, mambo ni chap chap. Oh, pole pole daktari. Naomba uketi chini kidogo.
Asante.
Tuweze kujua. Pole sana daktari, nimekuambush na wewe, but I'm really sorry for that. Najua wewe ni mtu ambaye una kazi mingi sana. Lakini pia ni vizuri tuweze kusaidia kwa kila mtu ambaye yuko hapa pia aweze kusaidika. Hali yako imekuwaje lakini?
Niko salama. Nashukuru Mungu kwa kila jambo, na naweza tu kuambia kwamba mimi wakati ambapo umenipigia simu nilikuwa kazi naimalizia mahali. Lakini kwa uwezo wa Mungu nimeweza kuimaliza nikakimbia hapa kwa sababu hii ni jambo ya dharura ambayo singengoja ikae sana. Unajua mimi sipendi kukaa na kazi sana, ndiposa nikakimbia.
Habari yako?
Nzuri sana daktari.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Hebu ongea kwa sauti kidogo. Uko salama?
Niko salama kabisa daktari. Nashukuru.
Unaendelea namna gani?
Naendelea vizuri. Mimba inanipeleka vizuri na nasikia niko mzima. Niko na nguvu.
Mbona unacheka daktari jamani?
Mimba inakupeleka mzuri? Sasa ni miezi ngapi ya miezi ngapi?
Miezi 6 daktari.
Naomba tu Mungu angeweza kuwa angepea kila mtu uwezo kama ambao niko nao waweze kujionea wenyewe. Lakini ni sawa tu. Hata sasa mtoto unasikia na gonga gonga ndani vizuri.
Ndio anacheza.
Lamon.
Yes, daktari.
Wajua nikisema jambo ni la dharura huwa namaanisha ni la dharura. Na ndiposa nikakimbia kuja hapa. Uko 100% sure hiyo ni mimba umebeba na ulienda ukapima ukajua ama kuna huwa unaenda hospitali?
Hata in fact tulichukua pregnancy kit, tumepima mara kama 5. Yeah, just to be sure. Na tumepima hata ultrasound nilienda na mtoto ako sawa na anakika ako sawa.
So daktari, what exactly do you mean by saying mtoto ako sawa? Na ashakuelezea.
Wajua mimi hakuna mtu ambaye naona ako na mimba hapa. Mimi hakuna mimba naona. Mimi nikiangalia kwa macho ya kiroho hakuna mimba naona hapa.
Aje? What do you mean daktari? Huoni mimba aje? Na mimi mwenyewe nimejionea hivi kwa ultrasound, nimeona mtoto anakika na anacheza. Yes.
Mimi hakuna mimba naona.
Aje?
Hakuna mtoto ambaye umebeba na hakuna mimba ambayo uko nayo kabisa.
Aje? Aje daktari? Unamaanisha aje daktari? Hebu nielezee vizuri. Daktari.
Kuna mambo mengi ambayo yako kwenye maisha yako ambayo
Sielewi. Hebu nielezee tafadhali nielewe.
hujaelewa kitu. Pengine nikisimama vizuri, nikisimama ndio utanisikia kile kitu ambayo nasema. Nasema hivi, hakuna mimba ambayo uko nayo. Najua hauamini, na kuna mambo mengi ambayo nikikuja kuambia hautaamini kile kitu ambacho nasema.
Unamaanisha aje daktari? Unamaanisha aje? Nielezee nielewe. Mimi nasikia niko na mimba na nasikia mtoto akicheza.
Kwanza hata Lamon, wacha kumkaribia sana, manake kile kitu ambacho amebeba ni kitu cha hatari kabisa. Ni kitu ambacho hata wewe najua hautaamini kile kitu ambacho nitaenda kukueleza.
Aje? Aje daktari? Unataka kusema sina mimba? Unataka kusema sielewi? Hebu nielezee vizuri.
Daktari, mimi naona kabisa ana mimba.
Si niko na mimba? Si mtoto ana kick?
Najua hata kwa macho yako unaona ako na mimba, lakini mimi nakwambia hauna mimba au sijui niweze kukueleza aje, na kuna mambo mengi sana. Kuna mambo ambayo nitaenda kukufungulia hapa, hautaamini.
Sielewi. Sielewi aje?
Hebu kwanza, hata kabla tujaenda mbali sana, ningeweza kuenda mbele za Mungu niweze kuomba kwanza, manake mambo ambayo kwa hapa ni mambo ya hatari, mambo ambayo hata hautaamini mwenyewe wakati ambapo nitaweza kukuelezea kiundani. Manake kwa macho ya kawaida hutaona, lakini kwa macho ya kiroho utaweza kuelewa. Tufunge macho na tuombe. Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako tukisema ni asante. Tazama dada huyu ameweza kufika hapa nchini akijua kwamba amebeba kiumbe ambacho ni cha kawaida, lakini ningeweza umpe nguvu, umpe hekima, umpe na maarifa ili aweze kuelewa kile kitu ambacho nitaweza kumueleza, na umpe nguvu ya kuweza kustahimili yale mambo ambayo nitaenda kumfungulia, na ni katika jina la Yesu nimeomba hata kuamini.
Amen.
Kwa hivyo ningeomba tuketi chini kidogo. Sasa
Daktari, unaniogopesha. Unaona nini? Tafadhali nielezee.
ni kweli wewe kwa macho ya kibinadamu unaona uko na mimba, lakini kuna kitu ambacho kiko ndani yako ambacho ulirushiwa, ambacho kina grow ndani yako kama mtoto.
Aje, kitu gani hiyo daktari?
Nikikwambia kwa sasa kwamba unalea jini ambalo litakuja kukuharibia maisha.
Usi ni mtoto. Jini? Daktari, jini aje? Huyu ni mtoto. Hii si jini.
Niko na mimba, daktari.
Mimi najua kile kitu ambacho nakizungumzia. Najua kile kitu ambacho nakizungumzia. Huyu sio mtoto ambaye umebeba.
Huyu ni mtoto, daktari.
Hii jini ambayo umesukumiwa.
Nimejionea mimi mwenyewe hivi na macho. Nimejionea ultrasound. Mtoto ana kick kabisa. Ana kick kabisa.
Sasa hiyo jini ina grow pole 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 pole, na hii jini itakuja kukuharibia maisha yako ya kifedha, stagnation kwa maisha yako, kuharibu uzazi wako, kuharibu kila kitu chako kwenye maisha yako, kuharibia maisha kabisa.
Aje daktari?
So daktari, so nani alimrushia hizo vitu? I wish ungetueleza kiundani kuliko kutupitisha chenga chenga tuweze kuelewa.
Ni nani huyo?
Nikiweza kuambia mtu ambaye kurushia hizi vitu hautaamini masikio yako.
Hai, daktari. Nani huyo anaweza nifanyia hivyo? Na mimi sina adui yoyote, daktari.
Najua, hebu tulia niweze kukueleza kiundani vizuri. Simama hapa kwanza niweze kuuliza, niweze kueleza.
Simama tu ma'am, tafadhali simama. Usiwe na kutoroka tafadhali.
Wewe na mother in law wako mko kwa terms mzuri, mnasikizananga vizuri, mnaongea vizuri?
Tumekuwa vizuri lakini of late amekuwa akinitreat vibaya sana mpaka alinihumiliate sana.
Kwa hivyo yeye ndio chanzo kikubwa cha kuweza kukurushia haya mambo, na uchukua tahadhari ya mimi kile kitu ambacho nakwambia. Aliweza kukurushia na ukishirikiana na watu wengine wengi ambao wote hautakuja kuamini.
Mother in law wangu. Na venye nimekuwa nikimsupport, venye nimekuwa nikijitolea, akinitisha anything ninampatia.
Sasa kati ya zile pesa ambazo ulikuwa unamtumia ndizo aliweza kutumia kuweza kukufanya vile ambavyo amekufanya sasa hivi.
Anawezaje nifanyia hivyo? Ai, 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 ai. Mama Ray, anawezaje kunifanyia hivyo?
Kama hutatilia maanani kile kitu ambacho nitakwambia, mimi nitakuacha basi uende uzae hilo jini, alafu baadaye mambo ikiharibika utakuja kwangu.
Daktari nisaidie, nisaidie, nisaidie tafadhali daktari, nisaidie. Nitafanya nini?
Mimi niko tayari kuweza kusaidia, lakini kuna utaratibu wa kazi ambao nitafuata pole pole. Kwa hivyo usikuwe na shaka. Mimi niko hapa kuweza kusaidia, maanake mimi ni mtu ambaye nasaidia watu wengi. Mimi nasaidia kila mtu, kila kitu ambacho mtu anapitia. Kwa hivyo hii ni shida kidogo kwangu. Hii ni kitu, hii Lamu. Si unanijua mimi.
Usiwe na wasiwasi. So daktari akikwambia wewe utafuatilia kiundani tuweze kujua. So daktari, ni utaratibu gani ambao labda mueleze kidogo aweze kuelewa?
Tafadhali.
Hebu swali lako limekuwa?
Ni utaratibu gani ambao labda unazungumzia?
Mimi nitataka kwanza huyo mother in law akuje. Tuongee tukiwa kwa pamoja. Mimi nataka niweze kusaidia moja kwa ili uweze kuelewa ile kitu ambacho nakwambia. Akuje, hata mume wako awe pale. Kuna watu wengi ambao wamezunguka maisha yako, ambao wanataka wako kinyume na maisha yako, kuweza kuona kwamba anakuharibia maisha yako.
Watu wa gani hao? Nani na nani?
Kwa hivyo ningeomba tuwe pale na mother in law na kijana yake ili tuweze kuona nini ambacho wameweza kufanyia. Najua jinsi ambavyo nitafanya kazi yangu.
Okay daktari, so bila kupoteza muda because I know umechoka sana na najua uko na wasiwasi mwingi. Relax, relax.
Kabisa.
Kila kitu usiogope.
Naogopa. Nisaidie tafadhali, nisaidieni tafadhali.
Kila kitu kitakuwa sawa, usiwe na wasiwasi. So we'll know what to do. Tuzidi kufuatilia kiundani tuweze kujua ni vipi vipi. Na mnasemaga ni shoot video refu jamani. Sasa you know it's good ushoot ile kitu ambacho kiko quality na the same same kitu ambacho kinafaa kueleweka zaidi. Unajua urefu wa kitu sio kitu ambacho kina determine ambayo ile kazi ambayo inafanyika. Unaelewa? Ile kitu ambacho tunafaa kujua ni hivyo hicho ambacho tunafaa tukijua kiundani. So that's what we do na huwa tunafanya kazi yetu kwa uharaka zaidi ndio mambo iwe fresh kabisa. For now, bye bye till next time.